Tumekuwa na so many cases za gender based violence, na haswa sometimes utaweza kuja upate umesikia tu mahali mtu amekuwa raped ama amekuwa molested ama amekuwa tu, yani gender imetumika vile haipasi kutumika hiyo violence. Kwa hivyo nimeweza leo kwa yale masomo nimeweza kuyasoma, nimeweza kuelezwa na nimeweza kujua sasa ni vipi nitakuwa nikihandle these cases za gender based violence and especially the sex gender violence.
Shirika hilo sasa limeanzisha mpango wa kutoa uhamasisho kwa jamii kama njia mojawapo ya kuzuia dhulma za kijinsia.
We are doing awareness across the sex to see how we can do it. We also meeting the CUC, the Court Users Committee, whereby we have the judges, we have the prosecutors, we have the OCS, so that we may bond up and see how we can finish that one. And I'm sure we'll reduce the number, because when you talk to the community and they accept to be reporting, to be going to witness, when they are called as witness to report, I think we'll reduce it to a degree whereby it's a bit minimized.
Kulingana na msimamizi wa shirika hilo kaunti ya Makueni, ametaja maeneo ya Kilungu na miji inayopatikana na barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa kama hatari na ambayo inashuhudia ongezeko la dhulma hizo haswa kwa watoto wa kike na kina mama.
There is development. There is a high increase of development, especially along Mombasa Nairobi Highway, and more so in Kilungu. Three, there is also sodomy, but sodomy is reported in a very unqueer manner because in Mtito Andei there are issues to do with that. Out of that, because we are seeing the issue to be a bit inferior in terms of who are reporting, but out of what you are doing, the approach you are using, we are seeing that we may reduce the numbers.
Aidha, ametoa wito kwa jamii kutafuta suluhu mwafaka kwa amani katika ndoa bila kuleta ugomvi.